So tuko kwenye banda la huduma ya upimaji na hawa wanatokea jiji la Arusha hapa, au vipi bwana eh? So hapa kuna elimu, kuna zana pia ambazo zinatolewa kwa vijana ambao watakuwa wako tayari kuzipokea baada ya kupokea elimu pia, na mwisho wa siku pia wajikinge, au vipi eh? Sasa huduma za kupima na kila kitu pia zinapatikana hapa na niko na wataalamu wenyewe. Mambo vipi dada?
Safi za wewe.
Fresh, wewe unaitwa nani?
Naitwa Tatu Msengi, ni mwelimishaji rika, natoka katika shirika la THPS nikishirikiana na Amref pamoja na Globe na serikali ya Mama Samia Suluhu.
Nice stuff. Wewe?
Kwa majina naitwa Jacqueline Kavishe, ni mwelimishaji rika, natokea Arusha jiji. Nafanya kazi na shirika la THPS tukishirikiana na Global Fund pamoja na Amref, pia chini ya usimamizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nice stuff. So ambacho mnakifanya hapa ni nini?
Ambacho tunachokifanya hapa, tunaelimisha vijana kuwatoa katika makundi hatarishi, watoke kwenye ngono uzembe na wajue matumizi sahihi ya Condom na athari zake.
Na hapo umeshika Condom.
Yeah.
Matumizi sahihi ya Condom. Hiyo ni pointi ya msingi sana pia ambayo tunajua kuna vijana wengi sana pia inawezekana wanachukuaga Condom lakini matumizi yake ni changamoto. So leo unatuonyesha.
Nataka kuonyesha na demo matumizi sahihi ya Condom na kuelezea vijana kwamba matumizi sahihi ya Condom lazima aangalie expire date. Cha kwanza anapoenda kununua Condom aangalie expire date. Cha pili anaponunua Condom asing'ate Condom kwa kutumia meno. Hii kondomu yetu ina hizi reli pembeni. Anatakiwa asogeze pembeni, akate kondomu yake kwa usahihi kama hivi ninavyokata, apandishe kondomu yake juu, aitoe. Atakapoitoa kondomu yake, anatakiwa anapoenda kufanya kile kitendo, anatakiwa ahakikishe ule uume wa mwanaume umesimama.
Lazima usimame kwanza.
Lazima uume usimame kwanza.
Kama umelegea.
Haifai, haifai. Baadaye nitamvalisha mpenzi wangu ile Condom.
Hapo naona kama umeshikilia uchuchu. Ina maana gani kushikilia?
Ninaposhikilia hii chuchu ni kwamba isiingize hewa yoyote.
Okay.
Kwa hiyo nitamvalisha mpenzi wangu kondomu yake. Nitamvalisha kwa usahihi mpaka nitahakikisha imefika mwisho, na kwenye chuchu nitaangalia hewa haipo.
Okay. Okay.
Tutafanya kile kitendo chetu. Tutakapomaliza kufanya kile kitendo, kwa ushauri zaidi tunawashauri wanaume wawaambie wanawake waweze kuwavua, kwa sababu uchafu wa mwanamke unakuwepo kwa nje na wa mwanaume unakuwepo kwa ndani.
Unakuwepo kwa ndani.
Kwa hiyo unaweza ukakwepa maambukizi upande mwingine ukapata maambukizi upande wa pili. Na maambukizi unayapataje? Kwa sababu unaweza kukuta una mchubuko au una mkwaruzo wowote au una kidonda umejiumiza.
Una mchubuko eh.
Kwa hiyo tunashauri sana watumie tishu au mwanamke amvue kondomu mwanaume.
Okay.
Na atakapomaliza aifunge kondomu yake kwa usahihi pia. Anaifunga kama hivi, anaenda kuitupa kwenye dustbin ili kuhifadhi wasije watoto wakazigusa.
Okay. Nice. Kwa pointi ya msingi lazima
Uume umesimama.
kama mlegelege
Haifai, haifai.
noma sana. Na unadhani vijana wanatumia Condom kiukweli kweli ama kisawa sawa?
Tunawafundisha vijana wengi, tunakutana na changamoto nyingi. Changamoto nyingi vijana wanakuambia wengine wakivaa kondomu wanapata mwasho.
Eh, haya hapo yanazungumza.
Mwingine anakuambia kwamba anatumia kondomu mbili. Kwa hiyo sisi tunawashauri kwamba kondomu moja kwa tendo moja. Kondomu moja kwa tendo moja. Na kondomu hairuhusiwi kuongeza mafuta kwa sababu ina mafuta yake special. Na
Kwa hiyo kama vile virezi rezi sijui vina nini.
haifai, haifai. Na kingine tunawashauri pia, hii kondomu ni njia ya uzazi wa mpango. Wanaweza kutumia mtu na mwenza wake na au na mke wake ili kujikinga na maradhi ya magonjwa ya zinaa pamoja na HIV pamoja.
Asante sana.
Na tunawashauri kingine vijana, tunapowapa hizi kondomu wasiweke kwenye wallet au wakaweka mfuko wa nyuma, haifai.
Ah, okay.
Unapoweka mfuko wa nyuma ina maana hii kondomu anapoikalia yale mafuta yanakauka, kwa hiyo kondomu inakuwa haina ujazo wake sahihi.
Ukikalia
Yeah.
unatumia wewe pia?
Mimi natumia mpaka za kike hizi hapa nazitumia.
Safi sana. Sasa wewe utatupa elimu kuhusiana na zile Condom za kike zile. Sasa sijui au huyu ndo atatuelezea.
Naweza nikaeleza au kaeleza tena.
Unaonaje? Huyu au wewe?
Vovote tunaweza nikaelezea.
Okay. Sawa. Sasa moja kati ya Condom ambazo nimeambiwa ni rare sana kuzipata siku hizi ni Condom za kike. Nimesikia kwamba zilianza kuadimika kwa sababu vijana wanazichukua alafu wanachukua wanatoa zile nani zao, ile mipira inabaki kama bangili. Kwa hiyo bangili zikawa zinauzwa mtaani alafu Condom zinakuwa kama zimepotea. Lakini kumbe zinapatikana. Mambo vipi sister?
Safi mzima.
So sisi tunataka utuelimishe matumizi ya zile Condom za kike, japo mimi sio mwanamke.
Lakini nadhani kwenye at least hizi za kiume kidogo zina elimu kidogo, watu wanazielewa. Lakini Condom za kike nasikia ni ngumu sana kutumia au watu wengi hawana elimu. Hem, tuonyeshe.
Ni kweli wengi wetu sisi hawana elimu ya Condom za kike kwa sababu Condom ya kike imekuwa kwanza adimu, ni kitu ambacho hakipatikani kwa wingi. Hii hapa ndo Condom ya kike na matumizi yake ni kama ifuatavyo. Hii ndo Condom yangu kama unavyoiona, ina pande mbili, sawa?
Okay.
Ya, ina pande mbili.
Pande mbili bwana eh.
Ndio, ina upande wa kwanza.
Basi haijatumika inaweza kushika. Ah, haijatumika. Ndani naona kama bangili kabisa kweli.
Ehe. Ni kweli ni kama bangili na ni elastic, umeona eh?
Ehe, laini kabisa.
Ehe. Huku ni padogo.
Ah, huku pana kwa padogo.
Ya, lakini huku juu ni pakubwa.
Pakubwa. Ehe.
Kwa hiyo tunachofanya pale anapotaka kuivaa mwanamke Condom hii huwa anaikunja kama 8, sawa?
Ehe. Lazima upige mbinuko wa 8 kwanza. Ehe, alafu
Ehe. Baada ya hapo ataingiza kule,
hii anaingiza
huku ndo tunaingiza ukeni.
ukeni.
Ehe.
Yani chini. Sawa.
Sasa nategemea ataivaa.
Sasa mbona kubwa sana ili alitamuumiza.
Hapana, kumbuka hii ni elastic.
Ah, kwa hiyo haiumizi.
Umeona? Haiumizi.
Mbona kama imekaza kama nani yenyewe?
Hapana.
Okay. Kwa hiyo anaingiza ndani.
Yaani ni ehe, anaingiza ukeni.
Ehe.
Anapoingiza hii Condom ukeni, ikifika kule inajiachia, sawa?
Baada kufika ndichi sasa.
Inakaa hivi.
Ehe.
Inapokaa hivi, kinachobaki huku juu ni huku pakubwa.
Huku sasa huku.
Sasa huku kuna baki huku juu kwenye mashavu, yani kuna cover sasa.
Kwenye mashavu, sawa sawa. Shavu kama shavu. Mzigo unabaki juu kwenye shavu. Ehe.
Ehe. Condom hii mwanamke anaweza kaivaa kabla ya tendo, masaa 8 kabla ya tendo. Akawa ameivaa, yani anayo tu mwilini.
Masaa 8 kabla.
Masaa 8.
Mbona mengi?
Kweli ni mengi, lakini ndivyo ilivyo.
Na inabaki na ubora wake.
Na inabaki na ubora wake.
Lakini sio kwamba lazima avae masaa 8 kabla ya tendo.
Ya, sio lazima.
Ah, okay.
Tunasema masaa 8 kwa sababu wengi wanaovaa Condom hii ni madada poa, wanawake wanaojiuza.
Ah, okay.
Kwa hiyo wanavaa hii kutokana na zile changamoto wanazokutana nazo katika biashara zao.
Kwanza kinaweza kukaa happen muda wote.
Ya, afu pia kuna wanaume wale wabishi, ukifika tunakubaliana tuvae kinga, tukifika kule anakugeuka.
Anakugeuka
Kwa hiyo binti anaamua kutumia hii kama njia mojawapo ya kufanyaje, ya kujikinga.
kujikinga.
Endapo atafika atamgeuka, lakini yeye anajua tayari mimi nina nini, ninazana.
Lakini mwanaume si ataiona hii, si mzigo uko kwenye shavu. Atashangaa kitu gani hiki?
Kweli atashangaa kitu gani hiki, lakini wengi wa wanaume ambao wanaenda kununua wanawake kwenye madanguro na nini, wanakuwa hawana ule muda wa kumchunguza mtu papa.
Ah, yeye ni chacha.
Ya, nasema hivyo kwa sababu mimi ni mmoja wapo wanawake waliokuwa wanajiuza na nimeweza kubadilika kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kupitia kazi ile niliyokuwa naifanya niliweza kufanya mambo mengi na tumekutana na changamoto nyingi sana kwenye kazi zetu.
Wow.
Kwa hiyo baada ya kubadilika, tunawahimiza wanawake wenzetu ambao wanaendelea kufanya kazi ile waiache, kwani ni kazi ambayo ni hatarishi na pia ni kazi ambayo unapokea magonjwa.
Kweli.
Yaani unaweza ukasema nitakinga mimba, nitakinga ukimwi kutumia dawa kinga na nini, lakini huwezi kukinga magonjwa ya zinaa. Mengi tunayapokea kupitia zile kazi, na pia tunaweka maisha yetu hatarini, kwa sababu ninapoingia guest mimi na mwanaume, nikienda kinyume na kile alichokuwa nakitaka, ndo pale unasikia fulani aliuliwaga guest.
Yeah.
Ni kwa sababu hiyo kwamba either hakukuua kwa kudhamiria, ilikuwa bahati mbaya amekubamiza ukagonga kichwa, unapoteza maisha. Kwa hiyo tunawashauri sana vijana walioko katika rika bale na ambao tayari wako kwenye mazingira hatarishi waliangalie hili hasa. Kwa hiyo watumie kinga kwa wingi, na pia makundi kama hayo wayaache, maana kuna maisha baada ya hapo.
Umenigusa kitu na inawezekana kuna watu pia wamewagusa. Natamani kujua ni kitu gani ambacho kilikufanya ukaamua kubadilika.
Kitu kilichoweza kunifanya mimi nikabadilika ni baada ya kukutana na baadhi ya wanashirika wa THPS ambao tayari ni walimu au walezi ambao wamekuwa wakitulea sisi. Tuliweza kupima na kukuta afya zetu ni salama, na tukapatiwa elimu ya mabadiliko ya tabia na kupatiwa pia mtaji ambao unaweza ukamwezesha mwanamke kama mwanamke bila kumtegemea mtu baki au kuendeshwa na mtu mwingine. Kwa hiyo hapo una feel proud kwamba mimi kama mimi, yes, naweza nikarun maisha yangu, nikaendesha familia yangu bila kumtegemea mtu mwingine. Unajua wengi wetu tunaingia katika hizi kazi hatarishi kutokana na Kipato katika familia, mazingira manyumbani kwetu. Kwa hiyo hivyo tunajikuta tumeanguka kwenye sehemu ambazo sio sahihi.
Changamoto gani ambayo ulishaikumbana nayo kwa sababu ya hiyo kazi ambayo ulikuwa unaifanya?
Changamoto tuna
Au kama kakitu ambapo unakakumbuka hautakaa ukasahau?
kitu ambacho sitaka nikakisahau na changamoto kubwa ni kufika guest na kukubaliana na mwanaume kwamba tutatumia kinga, alafu tukifika pale dau ni dogo, alafu shughuli dau ni dogo, mwingine akwambia 10,000.
Da udogo kama shilingi ngapi?
Sasa 10,000
Wewe mbona kama ushapiga za 5,000 wewe?
Hizo zipo, maana changamoto ni nyingi kama unavyosema. Unaelewana na mteja wako, mnafika kule ndani anakugeuka bei, alafu anakulipi ile pesa ambayo mlikuwa mmekubaliana.
Naona kugeuka bei. Kwa hiyo game ambayo ushaipigwa ya chini sana ilikuwa 5,000.
Nise nililia 2,000 kwa yaani iliniuma.
Game 2,000.
Alafu nimecheza shani show usiku kucha.
Huyu mwanaume alikuwa mkoa gani?
Yaani acha tu Arusha hii.
Wewe dau la chini sana la show ulipigwa shilingi ngapi?
kwa kweli shilingi 25,000 ni dau la chini sana, kwa sababu kwa Dar es Salaam hiyo hela ni ndogo sana.
Da game ni ghali.
Yeah, kwa hiyo ni ghali, afu ukiangalia unaingia sehemu ambako huwezi kutarajia kama utaingia, maana tunaingia kwenye makasino, wanaingia watu wazito wazito, afu unapofika pale mwanaume tumekubaliana ni kuanzia saa 2 mpaka saa 5, nina 5K yangu 500,000. Ninapofika unanigeuka unanipa 25,000, unakuwa umenikosea.
Afu hapo show yenyewe unakuta kabisa umekazana.
Ehe,
Yaani umejituma.
Umejituma kabisa.
Alafu unashangaa dau limeshuka.
na limeshuka. Afu kumbuka mimi ile ni kazi yangu na ni kipato, sina kazi nyingine, maana nikitoka hapo pakikucha nimelala, sawa eh? Sina muda mwingine wa kufanya kazi. Sasa ukinilipa 25,000 nitakula, nitavaa, nitalipa kodi. Ni uongo.
Namaliza. Lakini hili lazima niulize. Zile show sawa unauza, si ndio, na vitu kama hivyo. Lakini haujawahi kuenjoy? Yaani maana nasikiaga hawaachi, lakini kwa sababu pia nao kuna time wana enjoy.
Ni kweli utaenjoy ukiwa na mtu wako special mmoja tu, lakini kwa hao wengine ni biashara.
Ni biashara. Hau feel kama
Hapana, huruhusiwi kufeel. Una feel nini? Yaani wewe uko kikubwa ni kazi.
uruhusiwi na nani?
Usiweke hisia pale. Pale umeenda kazini.
Okay.
Tunachoangalia ni pesa. Kwamba ule muda unakofanya kile kitu unapata nini na unalipwa wapi. Unajua kwa Dar es Salaam sisi tunalelewa na mtu. Sawa eh?
Okay. Kwa unakuta ni mtu yani ana timu yake kama kampuni.
Ehe, ni mama amechukua mabinti zake. Kwa hiyo akiwatoa ile jioni ni muda wa kazi. Leo anataka kuanzia shilingi fulani. Kwa hiyo lazima ujitahidi upige kazi ya uhakika, ile shilingi ya bosi uipeleke na ubaki na kilinda mfuko.
Uipeleke na ubaki na hela.
Sasa ukiniambia nifike niweke tena hisia, nitakubembeleza sana, mwisho wa siku unikosee heshima.
Hamna mtu alishai kupiga show kali mpaka mwenyewe ukasema, huyu natamani arudi tena.
Hamna, kwa sababu yani unafanya mapenzi na mtu ambaye hujatarajia kufanya naye mapenzi. Ni kitu ambacho kinaumiza. Hamjakubaliana, ameshakubaliana na bosi, wewe kwa wewe umeandaliwa tu kwamba mwanaume anakuja from nowhere, ndio hivyo anakuingilia.
Sasa tunamaliza. Nini ambacho ungetamani kuwashauri vijana ambao wanakutazama? Hasa wale ambao labda mpaka sasa hivi wako kwenye hizo biashara?
Mimi napenda kuwashauri vijana wenzangu hasa walioko katika hatarisho kupata virusi vya ukimwi pamoja na rika bale kwamba waache hizi tabia na pia watumie kinga. Pia tumshukuru mama yetu Samia kwa kuweza kutupatia fursa ya kuwa na mashirika mbalimbali katika nchi yetu ambayo yanatusaidia sisi kututoa katika yale mazingira hatarishi na kutuweka hapa tulipo, maana tukisema tufanye sisi kama sisi ni ngumu kwa kweli. Kwa hiyo tunashukuru sana mama kupitisha wadau mbalimbali katika nchi yetu ambayo imeweza kututoa tulikokuwa mpaka hapa tulikofikia kwa sasa. Kwa kweli mimi kama mimi nilikotoka na niliko ni tofauti. Mimi nilikuwa dada poa Dar es Salaam, nilifanya sana kazi miaka 5, 10. Lakini sasa hivi naendesha biashara yangu mwenyewe ni kupitia wapi? Ni miradi iliyoko ambayo mama ameisainisha akaikubali ikaingia nchini, ikaamua kutupatia sisi elimu na mafunzo mbalimbali, tumeamua kubadilika. Kwa hiyo tunawahimiza vijana wenzetu kwamba biashara ya ngono sio biashara ambayo itakuwa endelevu katika maisha yake, kwamba kuna leo na kesho. Kazi yoyote ile, yani chochote kile unachokuwa nacho, kipaji chako au una elimu yoyote ile, hebu itumie ile elimu yako kufanya kitu fulani, na mwisho wa siku kitakuwa na utabadilika, utaachana na hii kazi.
Kula tano. Mungu ni mwema sana.
Hakika.
Una cha kumalizia? Sekunde chache.
Mimi ninachowasihi vijana wenzangu, Waache kunywa pombe kupitiliza, kwa sababu hata pombe nayo inachangia kupata maambukizi ya HIV.
Thanks a lot. Nyuma ya kamera yuko mtu mzima Abdi Maliki, fundi picha ndifu chapi. Mimi naitwa Hazuu.